Masoko, twende masoko.
Baada ya kuifungua
Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024.
kinachofuata ni kipigo baada ya kipigo. Huu ni msimu wa Zubaa Uchekwe, weka tuweke kwenye hatua ya 16 bora ya Masoko Cup 2024. Ni kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu mlangoni.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2024. Niko na mwenyekiti hapa soko na washikaji tuko nyuma hapa, lakini mwenyekiti ana kitu cha kuzungumza kuhusiana na robo fainali. Hatua zimepigwa, tumefika robo fainali. Sasa hivi hakuna ligi kuu, watu wanaizungumzia Ilala. Unasemaje?
Kwanza nishukuru kwa majina, naitwa Mtwali Bwamiri ambaye ni mwenyekiti wa kitengo cha nyanya, lakini pia ni meneja wa timu ya Ilala Market. Cha kwanza tunamshukuru Mungu, lakini pia tunawashukuru ndugu zetu wa Magic FM na Channel 10 pamoja na DRFA kwa kutupatia ndugu zetu majirani zetu wa Karume. Niseme wametuletea mabwana wakati mzuri sana, wametuletea mabwana wakati tulikuwa tunawahitaji, kwa sababu kwenye maisha hakuna kitu kizuri kama mtu akiwa anakutafuta halafu wewe una habari naye. Watu wa Karume walikuwa wakitafuta zaidi ya miaka miwili na sisi hatuna habari nao. Ikumbuke mwaka jana wakati tunatolewa pale kwenye hatua ya robo fainali pale Kinesi, wale mabwana walienda kuwapa pesa watu wa Midizini. Mwaka huu wakati tunacheza na wale Kisewe, walienda kuahidi Kisewe kuwapa 100,000 kwa kila goli.
Kila goli
Sasa mimi nione kwamba Mungu ameweza kuangaza. Tunakutana nao. Kama tunakutana nao, mimi niseme kwamba walikuwa wakiwapa watu hela. Safarini zamu yao sisi kuwapa hela. Na leo mimi naahidi pesa za kuwapa viongozi wa Karume Market. Na hela hizi wanazipataje? Kama Karume watafanikiwa kuifunga Ilala, nyinyi muwe mashahidi, wale viongozi wao mimi binafsi nitawapatia zawadi ya shilingi 100,000 kama wataifunga Ilala, pamoja na maumivu ambayo nitakuwa nayo kwamba nimetoka kwenye mashindano, watapata zawadi ya shilingi 100,000.
kila utawapatia 100,000.
Lakini pia kama haitoshi, kama watafanikiwa kupata draw na Ilala Market, nitawapatia shilingi 50,000. Lakini zawadi ya mwisho, kama Ilala Market kwa ubora wa kikosi changu nilokuwa nao na udhaifu wa kikosi chao, kama nitawafunga goli moja peke yake, nitawapa shilingi 25,000.
Ukashinda.
Sisi tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kama nitawafunga goli moja peke yao, kikosi dhaifu cha Karume na kikosi imara cha Ilala, nikashinde goli moja peke yake, natoa zawadi ya shilingi 25,000, nikiwa na maana kwamba Karume hawana uwezo wa kumfunga Ilala, Karume hawana uwezo wa kudraw na Ilala, na Ilala haiwezi kumfunga Karume goli moja peke yake.
Nampiga nyingi.
Kaka, si ni mpira tu, tuko vizuri.
Au sio? Bana mwenyekiti, mimi nashukuru. Hebu ngoja kwanza tumuite Rasta. Njoo tuongee bana Rasta. Mambo vipi?
Kama kawa.
Naona jasho lishatoka.
Ilala Market kuitafuta fainali, kuitafuta nusu, kutafuta fainali uhakika, na kombe linakuja Ilala. Tuna mashamsham kama yote, tunaiamini timu yetu, tunaamini uongozi wetu.
Una ujumbe gani kwa Karume?
Karume wajipange, sababu wanakutana na watu wazito, wanakutana na watu wanaojua kutumia mguu katika michezo. Wajipange na waogope.
Wajipange na waogope.
Na waogope.
Mambo vipi? Mimi nakushikia kama bana, mmeingia robo finali.
Safi kama kawaida. Sio robo fainali tu, tunafika hadi fainali na mpira tunachukua na kombe tunalibeba.
Milioni 10 inakuja.
Sio ndogo, ni kubwa alafu ni ndogo kwenye maisha yetu si. Au sio bana?
Kwa pesa ipo.
Uhakika kama uchawi wao wachawi, sisi hapa hatulogi, sisi tunawashinda boli kawaida.
Au sio? Njoo bana, huyu jamaa aliniambia anataka kutema shombo. Mambo vipi?
Safi bwana, habari.
Mmeingia robo finali.
Ni kawaida kuingia robo finali kwa sababu unajua mashindano yanapoanza, sisi kuingia robo finali sio kama tumefika mafanikio. Bado yani hapa ndo tumeanza.
Ndio mmeanza.
Ndo kwa hiyo haitushangazi kuingia robo finali. I think viongozi pia malengo yao wakikaa mezani sio kwamba wanajiomba fei kuingia robo finali. Yani bado harakati kwenda finali. Yani hapa tupo kwenye njia. Hatuoni kama ni kitu.
Na unaamini kwamba unaondoka na milioni 10 msimu huu?
Mimi kwanza niwaambie tu na tulivyosikia tetesi, viongozi wetu lengo lao sio milioni 10. Lengo lao ni kurudisha heshima Ilala Market.
Yaani itatumika gharama zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya lile kombe. Shida yetu sio milioni 10.
Heshima.
Heshima kwanza, ubingwa ule uje wapi? Ilala Market. Hilo ndio lengo letu kwanza.
Hilo ndio lengo kubwa.
Hilo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo tunapambana na mashabiki na wanachama wa Ilala Market na viongozi wetu. Lengo letu sio milioni 10. Lengo letu kwanza heshima irudi, viongozi walivyotuahidi. Msimu huu MASOKO Cup ikiisha, wana Ilala Market tutafurahia ubingwa.
Basi.
Basi tu hilo ndio ambalo tunalihitaji.
Umetisha sana bana, umetisha sana. E bana, msimu huu jamaa wanasema wanataka heshima. Wanaweza kutumia hata milioni 20, 30, lakini wanataka heshima. Lakini wamesemaje? Wanataka heshima zaidi kwa washikaji zao wa wapi hapo? Karume, si ndio? Nimefaka nimesahau, kumbe jamaa anawakumbuka. Njoo mali mtongee. Njoo tongee. Mambo vipi?
Salama vipi kaka?
Shwari.
Tamshukuru Mungu.
Nimesikia tetesi bana, washikaji wameenda kwa mganga kuanzia juzi.
Kwa mganga toka juzi.
Wanalala mpaka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu hapo, Jumatatu asubuhi anakuja Jumanne.
Ah, wewe uende tu kwa mganga, wewe uende tu kwa mganga. Ila kwa ukweli tu nitawaambia tu ukweli, msimu huu kombe nakuja Ilala.
Msimu huu
Kombe nakuja Ilala kwa vyovyote. Kombe nakuja Ilala. Tuwaambie tu mashabiki wenzetu, msimu huu kombe nakuja Ilala. Viongozi wetu
hawana namna yoyote ya kukufunga wewe.
hawana namna yote. Timu ngapi tumecheza nazo? Wanakula tatu, wanakula nne, mambo yanaenda. Msimu huu kombe nakuja Ilala. Ndio.
Heshima inakuja, hamtaki pesa.
Hatutaki.
Mnataka heshima.
Lengo letu ni kombe msimu huu.
Umetisha sana. E bana Kim, nimezungumza na wadau kutoka Ilala Market, kitengo cha nyanya. Mwenyekiti akasema ametoa zawadi pia, kama Karume wakifanikiwa kufunga goli moja anatoa laki, si ndio? Kama wakishinda anatoa 100,000. Lakini kama imeenda yeye akawafunga bado atawapa zawadi. Unaona hiyo, kama akitoa draw bado anapewa zawadi. Sijui inakuwaje, lakini anyway tuendelee kuangalia huku mtaani na nini. Wanangu wako kibao hapa. Wanangu wapo kibao. Mambo vipi?
Safi salama.
Salama kabisa.
Safi kabisa.
Bana, mamilioni wa Tanzania wanakuangalia hapa sasa hivi. Wanatamani kusikia kuhusiana na nyie kuingia robo finali. Lakini kumbuka kwamba Karume nao wanakuangalia sasa hivi. Unawaambiaje Karume?
Karume wenyewe wanatufahamu kwa sababu hata mwaka jana tuliwafunga goli 2-0. Na nadhani kwa mwaka huu tumejipanga, na tokea tuanze kwa msimu huu, kwanza ukumbuke hatujawahi kupoteza mchezo. Hii ndio kasi ambayo tulikuwa nayo. Na tena kwa sasa hivi tuko robo, tumeingia robo. Sasa kasi inaenda kuongezeka. Na lengo na mazumuni, nadhani hata mashabiki wanajua nini tunachokifanya, akiwa wanajua timu yao inafanya nini. Lakini hakuna jambo lingine zaidi ya kuchukua ubingwa. Hilo ndio jambo kubwa.
Hakuna.
Hakuna jambo lingine zaidi ya kuchukua ubingwa. Hilo ndio jambo ambalo kwamba tulikuwa nalo na tuna 99%.
Jamaa zako wamekataa kabisa kwamba Karume atawafunga nyinyi. Hawaamini hicho kitu. Wewe unaamini kwamba inaweza katokea hata sare mkaenda matuta
Historia hatuna. Kwa sababu hata michezo iliyopita hakuna timu yote ambayo tumetoka nayo sare. Hatuna kwanza historia. Kwa mwaka huu hilo wafute. Yaani mtu yote atakayeingia ni swala kukaa tu.
kula mbili
Anakula 2 3, yani iko hivyo. 2 3 iko hivyo. Yaani iko hivyo. Na tunataka tuweke story. Yaani tunataka tuweke story ambayo tunataka kufanana na Yanga. Ile kuchukua kombe kuto kupoteza, kuto kupoteza mchezo.
kufunga?
Ndio tunachotaka tukifanye sasa wana Ilala. Ukweli ndio huo.
Umetisha sana brother. Bana, tukutane. Bunzi linarudi tena bana. Watu wamesema vingi sana hapa, wakiwa wanaonyesha wana hari ya kutosha kuja uwanjani kujaza uwanja.
Naam.
Hii hamasa ya MASOKO Cup mwaka huu imeweza kuliunganisha soko tena.
Niseme kwamba tumekuwa tupo kitu kimoja sana. MASOKO Cup 2024 imefanya mpaka watu ambao walikuwa ndani ya soko hawafahamiani wamekuwa wakifahamiana na wanafanya kazi kwa pamoja. Nione kwamba Channel 10 na Magic FM jambo ambalo wamelifanya ni jambo kubwa sana, na tunazidi kumuomba Mwenyezi Mungu jambo hili liendelee daima milele na milele. Lakini
Naona bango lako pale limeandikwa bana, tunaenda na Mama Samia na Zungu mpaka 2030.
tukimaanisha kwamba hapa Ilala ni kwa Zungu, yani mpaka Zungu aseme basi. Kwa maana hiyo tunakwenda naye mpaka 2025 mpaka 30, yeye na mama. Siku akisema basi tunasema basi. Lakini nitamalizia kwa ujumbe wa mwisho kwa ndugu zangu wa Karume. Nataka muambie Karume kwamba kitu peke yake ambacho anaweza wakamshinda Ilala, labda yawekwe mashindano ya kuuza viatu vya mtumba. Hapo ndo watu hawawezi. Lakini kama ni mpira waambieni wasahau. Lakini kama baada ya mashindano haya mtaanzisha mashindano ya kuuza viatu vya mtumba, huo ubingwa ni wa kwao.
Kwa sababu soko la Ilala unavyoona haya majengo yako toka mkoloni. Lakini wale Karume ni watoto wa juzi kuanzia 2004 2005. Wakatutoe wale, itakuwa ndoto ya mchana.
Hawezi.
Hawezi kutuondoa. Hiyo ndoto ya mchana.
Kuna jamaa amezungumza, amesema mnataka kuweka heshima kama ya Yanga kwa mechi zote bila kupoteza mchezo.
Hicho ndio kitu kipo. Yaani kwa timu 24 ambazo zimeshiriki Masoko Cup, Ilala Market peke yake ndio timu ambayo haijamaliza dakika 90 bila ushindi. Nafikiri iko hivyo. Na kama ambavyo tumefanya huko nyuma ndio tutakapofanya kwenye mechi ambazo zinafuata. Na tulikuwa mechi nyingine tunashinda 2-1, 1-0. Nikwambie kuanzia robo finali itegemewe kalamu ya kuanzia goli 3 kuendelea. Tuko vizuri.
Bana, mimi nakushukuru sana. Msimu wa Masoko Cup 2024, nikitoka hapa nataka nimpeleke Kim kwa ofisi ya bwana Shabiki na kwa bosi kule tukazungumza kidogo.
Ndio maana yake.
Ah, basi bwana. Tuanzie tu kwa bosi.
Twende Masoko, twende Masoko.
Baada ya kuifungua Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024,
Kinachofuata ni kipigo baada ya kipigo. Huu ni msimu wa Zubaa Uchekwe, weka tuweke kwenye hatua ya 16 bora ya Masoko Cup 2024. Ni kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu mlangoni.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2024 leo nimekuja tena kwa sponsor mwenyewe. Huyu jamaa bana Ilala Town, na imetoka kwa vijana wanasema pengine washikaji ambao mnaenda kucheza nao kesho kutwa kitu anachokiweza labda lije kombe la kuuza viatu vya mtumba ndo mtashindwa.
Kwa Karume sisi labda kwenye upande wa kuuza viatu kwa kweli hatuwezi, lakini kwenye upande wa soka hapa watakaokaa watatulia.
Furaha kufika robo finali na sasa hivi imekuwa ni talk of the town. Yani ukiangalia kila mtu ambaye ana msisimko, kila mtu anatamani Jumanne ifike, kila mtu anatamani siku gani ifike, game ziendelee kuchezwa. Ulikuwa uliona tangu mwanzo kwamba mtafika robo finali, nusu finali na ubingwa utachukuliwa?
Bahati mbaya au nzuri, mimi nimeshanihoji mara kadhaa na mara zote mlizonihoji mimi nimewambia sisi Ilala ni mabingwa. Robo finali sisi sio kipimo chetu, kwa sababu robo finali tulifika mwaka jana. Kwa hiyo kuna kitu tulishajifunza, ndio maana safari hii tunajua kwamba sisi tunakwenda moja kwa moja mpaka finali, mpaka ubingwa.
Nimeona vijana wa wapinzani wenu wapo hapa. Nimekutana nao wanapita pita nini, hata pale tunahojiana wamekuja, wanasema wanajifunza mazingira yenu namna gani wafanye. Lakini pia kulitokea challenge kwamba Karume walisema Msongolwa kule chini wale wanaitwa Kisewe wakiwafunga nyinyi watanunua kila goli 200,000, si ndio? Ikashindikana. Wakaenda kwa wapinzani wengine mliocheza nao wakasema watanunua goli 300,000, ikashindikana. Fainali mmekutana kwenye robo fainali, inakuwaje?
Sisi hatuna maneno mengi kwa upande wao. Karume sisi kwetu ni wadogo sana sana. Yaani hawa sisi, yani katika mashindano yao mwisho wao umefika. Yaani Karume popote walipo wakiwa wakijua kwamba hatua yao ya mwisho ni hapa robo finali. Huku kwingine watu waachie sisi wenyewe.
Bana, safi sana. Huyu jamaa ni mkurugenzi wa Ashek Limited. Au ni wanaitwa material supplier, si ndio? Kama unataka kuwa na mjengo na nini, ukicheki na huyu bwana inawezekana kamilisha kila kitu chako, na najua mamilioni wa Tanzania watakucheki sasa hivi na watapitia kwenye mitandao yako ya kijamii. La mwisho kabisa ambalo nataka kuuliza, uwanja wa Bandari unatosha kwa robo finali au tafute uwanja mwingine?
Kwa sisi na Karume uwanja ule ule unatufaa sisi. Mashindano haya hayataki viwanja hivi kama taifa, hapana. Mashindano haya yana viwanja vyake na viwanja vyake ndio kama vile viwanja vya Bandari. Kwa hiyo sisi acha turuke pale pale manatutosha.
Twende Masoko, twende Masoko.
Baada ya kuifungua
Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024,
kinachofuata ni kipigo baada ya kipigo. Huu ni msimu wa Zubaa Uchekwe, weka tuweke kwenye hatua ya 16 bora ya Masoko Cup 2024. Ni kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu mlangoni.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.